Ndugu zangu, Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi alikuwa ni amiri jeshi mkuu katika jeshi la Yazid ibn Muawiya. Jeshi la Yazid ibn Muawiya. Mnamjua Hajjaj jinsi alivyokuwa jemedari yule, mpaka kuna baadhi ya masahaba wamekufa kupitia upanga wake, akiwepo Abdullah bin Zubair ibn Awam na wengineo. Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi alikuwa ni mtu anatisha sana. Ukisimama mbele ya Hajjaj kuna mawili, usipojibu jinsi akiuliza anakukata kichwa. Na ndio maana kuna watu wengi ambao wamepata upanga wa Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Alivyotawazwa tu na Yazid, jambo la kwanza akaenda Iraq kule Kufa, akawa kwanza gavana kule, kisha mapambano yakaanzia huko. Huyu Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi ni hafidh Qur'an, anaijua Qur'ani vizuri, anaijua tafsiri ya Qur'ani vizuri. Alikuwa ni mtu katika lugha ya Kiarabu anaifahamu kwa uzuri sana Hajjaj. Lakini ule mtihani uliwapata wale ambao walikuwa wamepita. Ndugu zangu, Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi amara biqabd ala thalathat ashkhas, aliamrisha watu watatu wakamatwe, fi tuhuma, katika tuhuma maalum. Wa amara biwad'ihim fi sijin, akaamrisha wale watu wawekwe katika gereza kwanza, kabla hawajahukumiwa wawekwe ndani ya gereza. Kisha alivyomaliza kuwahukumu, thumma amara alaihim, kisha akaamrisha juu ya wale watu watatu, an tudhrab a'naqahum, wakatwe vichwa wale watu watatu kwa tuhuma ambayo Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi aliona kwamba wanastahiki wale watu kukatwa vichwa. Wahina qudimu amama siyaf, wale watu wameletwa, jamii, watu wamejaa pembeni, wanaangalia wale watu wanaotaka kukatwa vichwa. Mbele wanamuona mwanamke mmoja ameketi anatokwa na machozi. Wale watu wenye kukata shingo za watu, maaskari wale ambao ndio hasa wameshika mapanga kuja kuwakata, wameshasogea karibu. Lama alhajjaj imra'atu dhata aljamal tabki, anamuona mwanamke mmoja analia. Hajjaj katulia, katupa jicho hivi, anamuona mwanamke mmoja analia, tena analia bihirqa, kashika kitambaa anafuta machozi. Faqala ahdhiruha, hebu mleteni mwanamke yule nimuone kwamba kinachomliza ni jambo gani. Yeye anaona kwamba mimi nawaua watu watatu, naamrisha wakati vichwa watu watatu. Yule mwanamke ana mafungamano gani? Ana jambo gani ambayo inampelekea mwanamke yule kutokwa na machozi na kilio kikubwa chenye hisia kali kiasi hicho? Falamma hadarat baina yadayhi, yule mwanamke alipofika mbele ya Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, saalaha, Hajjaj akamuuliza, ma alladhi yubkiki, kitu gani kinachokuliza wewe? Hebu tupe siri ya kitu gani ambacho kinachokuliza wewe. Yule mwanamke faajabat, akajibu, haulai alladhina amarta bidarbi a'naqihim, hao ulioamrisha hawa wakatwe vichwa hawa, hao unaona ambao wameamrishwa wakatwe vichwa hawa, hum zauji, miongoni mwao yupo mume wangu, washaqiqi, na kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, wabni, na mtoto wangu wa kiume huyo mmoja. Hajjaj anamsikia mwanamke yule anasema, faladhata kabdi, huyu mtoto wangu huyu unayemwona ndio ladha ya moyo wangu. Si kila mtu anampenda mtoto wake jamani, ndivyo sivyo? Katika hisia za familia, si kila mtu anampenda mtoto wake, hasa mama zetu. Utawaambia nini kwa watoto wao? Yule mwanamke alivyomwambia vile Hajjaj, fakaifa, itakuwaje? La abkihim, mimi nisiwalilie kwa hali unayoiona. Faqala al-Hajjaj an yafu an ahadihim ikraman laha, Hajjaj akaona amsamehe mmoja katika wale watu wangapi? Watatu, ikraman laha, kwa heshima ya yule mwanamke, akaonea huruma, akaona bora mmoja tu, angalau mmoja tumsamehe, walobaki wauawe. Yule mwanamke, ndugu zangu katika imani, waqala laha Hajjaj, anamwambia takhayyari ahadihim kay afu anhum, chagua mmoja katika hawa watu watatu, hawa watu watatu chagua mmoja ili tumpe msamaha. Ndugu zangu katika imani, wakana dhannuhu, dhana ya Hajjaj mwenyewe, an takhtara waladaha, kwamba yule mwanamke atachagua nani? Mwanaye. Hayya masamt, pakatulia kimya, kila mmoja anasubiri jibu la yule mama, atamchagua nani? Lakini dhana ya wote pale wakaona yule mwanamke atamchagua kijana wake. Ndugu zangu, wataallaqat al-absar bilmar'ati fi intidhari man takhtar liyufa anhu, macho yanamkodolea yule mama ili atamchagua nani ambaye atasameheka. Ndugu zangu katika imani, yule mwanamke qalat, akasema akhtari akhi, namchagua kaka yangu. Kamwacha mme wake, kamwacha mwanaye, akasema akhtar akhi, namchagua kaka yangu. Fafuji alhajjaj, wote wakashangaa, hayakuwa matarajio, hayakuwa matarajio hata kidogo. Min jawabiha, katika jibu lake. Wasaalaha an sir ikhtiyariha, hebu tueleze siri gani ilokufanya wewe ukamchagua kaka yako, ukamwacha mwanao, ukamwacha mme wako. Tupe siri ambayo ilopelekea wewe ukafanya maamuzi hayo. Yule mwanamke akasema, amma zauj, ama mume, fahuwa maujud, mume yupo tu, ukimuua huyu yupo, atakuja, nitakaa eda, nikimaliza eda nitaolewa, watakuja watu wanioa. Mume yupo. Amma alwalad, ama mtoto, fahuwa maulud, mtoto atazaliwa tu mwingine, nitapata mume atanioa, nitapata ujauzito, nitajifungua mtoto, nitapata tu mtoto, atazaliwa tu. Lakini akamwambia, amma al-akh, ama ndugu yangu, fahuwa mafqud, ndugu yangu simpati tena, sina mbadala mwingine tena. Hawa ndio dada zetu walokuwa wana hisia juu yetu. Hivi mimi na wewe ndugu yangu katika imani tunatambua hisia hizi za dada zetu juu yetu? Ndugu zangu, tutaulizana swali. Wewe umeishi na ndugu yako wa damu, umezaliwa, umekuwa, mnalala kitanda kimoja, sio maisha yetu, chumba kimoja, kitanda kimoja, mnakuwa mpaka mnafika miaka 7, mnakwenda madrasa, mnakwenda msikitini, mnakwenda mpaka mnabaligh, mnakwenda mpaka miaka 25 mko pamoja hivi. Kisha anaolewa mwanamke, anakuja nyumbani, anakaa miezi 3, anakwambia ndugu yako ana roho mbaya, dada yako yule mimi namuona ana mdomo yule, wewe Inaingia akili ndugu zangu, ndio tulivyo. Umeishi na dada yako miaka 30, anakuhudumia kwa chakula. Leo unaoa mwanamke miezi 6, unaambia mimi chakula kingine ni kila hata hakina ladha, ni wewe tu, kwa sababu dada yako umemkana, unamwona hana thamani tena. Ndugu zangu, tuunge udugu wetu, tusameane katika mambo ambayo yanayopita baina yetu. Mkamilifu ni Allah, lakini kama tutaamua tuna fikra za kimagharibi juu ya familia zetu, kila mtu lihalo, yani kila mtu mimi, mke wangu na watoto wengine, hapana. Tutakwenda kwa Allah tunalia. Maana kuna watu katika mlango huu, mtu anafanya makusudi kuifanyia familia mpaka malaika wenyewe wanamshangaa kwa ulimbukeni aliokuwa nao. Sasa Allah tunamuomba kwa rehema zake, taufiki yake, ajalie familia zipendane, zisameheane, zihurumiane, zifute yale ambayo yaliokuwa yamepita, watu wafungue ukurasa mpya.
Tukitoka hapa ndugu zangu, kila mtu ahakikishe kapiga simu kwa shangazi yake, kwa bibi yake, angalau kwa amati yake, kwa mdogo wake, kaka yake ambaye hajamuona siku nyingi, aongee naye kwa ajili ya Allah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.